Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, tunajua sisi wote story ya Elvis Opiyo kumwagilia Mary Claire acid. And I will just quote what Elvis Opiyo amesema, and I quote, "Nilimlipia Mary Claire school fees, rent and other financial support, alafu akaniacha." Hmm? Says Elvis Opiyo from Kisii, the main suspect accused of orchestrating the brutal acid attack on Mary Claire, a 24-year-old gospel singer affiliated with the Redemption Ministries, an SDA-related group in Kenya, after he was arrested. Ehe, hivi ndio Opiyo alisema. So this incident happened recently around 22nd of March in Nairobi, where she was ambushed on her way home. So guys, both Mary Claire and Elvis Opiyo wako na makosa, and it is shocking to see that now men wamejitokeza na kuside na Elvis Opiyo. But according to spiritual angle of it, both of these people wamefanya makosa inayojulikana kama adultery. First of all, Elvis Opiyo is someone's husband na Mary Claire ni msichana wa kanisa ambaye anasaidia pastor kuhakikisha that her Holy Spirit ina fall kwa church. This is the reason why I normally say that this is the reason Jesus alisema that he will cut short those days. And let me go to Mark 13:20 na inasema hivi, "And if the Lord had not cut short the days, no human being will be saved, but for the sake of the elect whom he chose, he shortened the days." So hizi ndio zile siku ambazo Yesu alikuwa anaongelelea that atazikata kwa sababu the way usherati inaendelea kwa hii nchi, hii spidi iko climax. So guys, but in this video we will just look how men have decided to side with Elvis Opiyo, and this is shocking. So guys, without further ado, let us dive in and watch this video. And please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report.
Mimi nataka kutake different point na hiyo story because mimi nasema justice for Elvis. Mi na support, mi nasema justice for Elvis. Si support chenye alifanya, but nasema justice pia yeye, that guy. Unajua if dem alijua huyu jamaa ako married na akakubali kufanya hizo vitu zote, jamaa akafanya kila kitu yote, then baadaye unamwacha, hiyo kitu huma msee. Then kitu yenye nafanya niseme justice for Elvis ni mbona yule dem mwenye alichoma boy wake na maji moto, mbona huyu dem hadi wa leo hajaishikwa? Kwani tunaishi Kenya gani? Like ati if ni jamaa amefanya dem ndio mnakuja mkisema justice for girl child. Mbona huyu jamaa vile alichomwa na maji moto na demu yake, mbona sikuona mkisema justice for boy child? Kwani kitu ni one sided? Kama Elvis atakuwa atashikwa, although ashashikwa, kama atapelekwa kotini, naye yule demu mwenye alichoma yule boy na maji moto pia ashikwe.
Three peoples to be blamed kwa hii kesi ya huyu dem alichomwa na acid. And if you agree with me, make sure umefinya follow button. Number one, ni huyu dem mwenyewe, sija anajiita Claire. Claire ana represent types ya madems wengi. Yule dem mwenye akiwa kwa shida, anaona boy child ni muhimu kwa maisha yake. Na once hiyo shida yake ishatatuliwa na boy child, anaona boy child sasa si type yake. In fact, anaweza kuambia you are not my type. Unakuta dem ni single mother, example, amekuwa rejected na society na hata huyo boy alimpea mimba. Alafu nakuta boy child fulani mwenye roho safi anamchukua na mtoto wake, anamweka kwa life fiti, anampea ile love, hadi anamfunzia mtoto. Mtoto akishapata kazi, unaona sasa anaanza kureject huyu jamaa. Inapata kama huyu jamaa sasa hata kazi yake imeshaisha, ile investment zake zimeisha juu alikuwa na support huyu mtoto, ana invest kwa huyu mtoto. Unaelewa? Sasa hiyo time ndio unakuta anakuwa rejected. Inafanyika kwa society. Ama unakuta bibi amelemewa na loan, unamsaidia kumlipia. Akishaanza kufeel ile life fit, amesharudi stable venye alikuwa kitambo, anaona sasa you are not the type. Unaelewa? Ama unamfungulia biashara, biashara ikishashika anaona you are not the type. Yeye ana represent types yao madems wenye roho chafu serious. Na in fact mkiendelea na hiyo roho bado mtajikuta pale Kenyatta. Mtajikuta Kenyatta, si wadanganyi. Si eti naongea vibaya, but mtajikuta huko. Number 2, wazazi wa huyu msichana. Tunajua from the public domain, tunajua vizuri wazazi wao ni watu wa SDA. In fact tunaambiwa babake ni pastor. Na SDA venye najua hawaruhusu polygamy. Wao wana reject issue na polygamy. So Huyu jamaa akifunza huyu msichana, walikuwa wanajua vizuri msichana wao hawezi enda kwa family ya polygamy. Walikuwa wanajua vizuri. Ambapo hata utakuwa naona utakuta walikuwa na plant hiyo seed kwa roho ya msichana wao, anaambia ngoja tu wakufunze, but nini maisha ya polygamy usiingilie. Kanisa yetu hairuhusu. Walikuwa wanajua issue. Walikuwa wanajua msichana wao atabetray huyu jamaa. Hawa ndio wale wazazi wenye wana feel vizuri watoto wao wakisikia raha, ilhali watoto wao wenyewe wanateseka. Wana feel poa msichana wao akienda shule akifanyiwa hizo shughuli, but hawafikiri siku msichana atareject tu boy child. Huyu boy child atafeel aje? Si huyu boy child pia ako na wazazi wake pahali. Unaelewa? Wanasahau boy child saa zile juu kufunza mtu university kwange joke. Utakuta huyu jamaa amespend a lot kwa huyu msichana. Utakuta hata saa zingine amebagua wazazi wake, saa zingine ameneglect watoto wake juu si alikuwa ameoa. Utakuta ameneglect familia yake, ha? Akifunza msichana. Wazazi wanajua vizuri hivyo. But walichoose aje? Walichoose kunyamaza wakijua msichana wao atakuja kubetray huyu jamaa. Unaona? Hawa ni wale wazazi wenye watoto wao wakisikia raha wana expect watoto wao wenyewe wateseke. Unaelewa? Hao ni type yao. Na unaona sasa wataenda hasara kutibu huyu msichana. Ya mwisho, huyu boy child. Boy child huwa tunawaambianga kama si damu yako usifunze, usipeleke shule. Kama unampenda na hiyo class 4 yake ama class 8 yake, mchukue. Huwezi niambia wewe ni form 4 dropout kama mimi. Leo nataka kuchukua msichana unafunza hadi university. What do you expect? What do you expect? Unaona hiyo ni kujichocha mwenyewe bro. Ni shida zingine unajiletea. Unaelewa? Sasa utakuta unang'ang'ana unafunza huyu jamaa, unafunza huyu dem. Una spend a lot of energy na time na emotions kwa huyu dem. Labda zile vitu kidogo ulikuwa umetengeneza hapa na pale, uko na shamba fulani, unalima miwa, labda hata venye mmekutana ulikuwa na taksi ama pikipiki fulani. Utakuta ukishamaliza kumfunza, taksi imezeeka ama pikipiki yako imezeeka, energy imeisha, ama kazi ulikuwa unafanya labda ishe. Yeah? Sasa unajua hii time uko down ndio huyu msichana anakureject. Itabidi ufanye kitu fala sana, utamuua. Ha? Utamuua juu una feel uko down sahi, ambapo sahi ndio anafaa kushike mkono, but sasa unaona anakureject, anakuambia you're not my type. Hatuwezi endana mahali. Sahi sasa ndio anaweza ona ati type yake ndio anaapia. Mbona huko anaapia saa zile alikuwa desperate? Unaona? Sasa boy child, invest in yourself first kabla hujafunza, huja invest kwa life ya mtu. Or else utapata disappointment. Unaelewa?
Nilotic men, let me warn you, you cannot be the father to your girlfriend. Haiwezekani ukuwe mzazi wa demu wako. Demu wako ni demu wako. Usijaribu kulipa school fees. Kulipa school fees inamaanisha unajaribu kuwa mzazi wa huyo dem. Hebu cheki story ya Claire. Huyu jamaa alijaribu akajifanya kuwa yeye anaweza kuwa mzazi wa huyu dem. And you know what normally happens? Kama dem you are behaving like you are the father, eventually huyo dem atakuacha, sababu ni tangu lini umaiona msichana anaolewa na baba yake? Hakuna. Baba analipa school fees, anamprovidea, anamchunga, anamfanyia kila kitu, anampeleka shule. And then eventually mzazi ataachilia huyo msichana aende aolewe na mwanaume mwingine. Sasa wewe kama mwanaume, do you think utalipa school fees? You are playing the role of a father to that young lady, beautiful lady, sababu anakupea tamtam kidogo. Sababu anakupea hiyo kitu, unadhani sasa unaweza muoa. Once you start playing the role of a father to a lady, then be sure that that lady will eventually move to another man that will play the role of a boyfriend or a husband. So naongelesha leo Nilotic men because inaonekana hii shida iko sana kwa Nilotes, eh? Kalenjins, Masais, Turkana, the Luos, nao Nilotes wengine. Guys, tuambiane tu ukweli. Wewe kama mwanaume, what business do you have playing a father to that woman that is giving you that something in between the legs? Unadhani wewe unaweza kuwa mzazi? Una compete aje na baba yoyo dem? Na tuambiane tu ukweli, especially to my Kalenjin brothers. Nyinyi kwanza ndio mko nayo mchezo. Unapatana dem hapo, umepata kazi kidogo, unaanza kumlipia school fees, unaanza kumpeleka shule, unaanza kumfungulia biashara. Na si ati ni wife wako umemzalisha. And let me remind you young men, hata si young men, wanaume tu wote tujikumbushe hii kitu. It's better you invest in a woman mwenye ako na mtoto wako, lakini dem mwenye hajakuzalia hakuna kitu mnafanya ne. The much you can do ni kumnunulia tu lunch, ni kumnunulia tu lunch peke yake. Sasa ile mumeenda date, unambuyia lunch, akule kuku na maviazi hapo, whatever, that's it. Anything else beyond that, hey, hapana.
Wakati mwingine tunalaumu tu wanaume, lakini wanawake pia muache mchezo bana, wasichana muache mchezo. Eh? Ukijua mtu ako na ndoa yake, usimwestie time. Eh? Unakubali mtu anakufundisha kwa college, unamaliza college, unamaliza course yako, unapata kazi, alafu unamruka sababu umeona huko nje wanaume wengine wazuri. Eh? Na yeye amewaste pesa yake kuliko aweze kupeleka watoto shule, alipie watoto, afanyie watoto budget, amewaste, alafu amekutegemea wewe. Utakuja kumbatilishia maisha yake, alafu unamwepa. Unamwepa, unaenda shughuli zako. My friends, angalia tu MARY CLAIRE vile amefanyiwa. Angalia tu MARY CLAIRE vile alifanyiwa. Hey, wanawake, mwache huo mchezo bana. Mwache huo mchezo. Mwache huo mchezo.
Na ndio mimi sometimes it's just good to listen to the other part of the story before we judge. Nimepata very clear information on what happened. Ndio Claire, huyo msanii fulani anaimbanga hizi ngoma fulani za SDA, achomwange na ex yake after ametuma mtu kwenda kumwagia acid manzi. So 8 years ago Claire alikuwanga involved na Elvis. So it happened watu wawili walikuwanga na date, wakakame into an agreement, wakaelewana. Elvis akapromise udem takulipia fees umalize masomo yako yote, na huyu dem akampromise, mimi ukinilipia school fees, I promise you I'll get married to you na nitakuwa bibi yako forever manzi. So si Elvis pia akajituma, akafanya juu na chini, akasomeshanga Claire mpaka akamaliza shule vizuri. So after Claire amemaliza masomo yake, ikawa ni Elvis sasa ako ready kumwoa. Imagine Claire alikatazanga Elvis peupe, mimi sikutaki, nataka kutoka hapa hivi niende na I don't want to get involved with you.
So guys, my take on this is that you will never see a kingdom that has two kings. Each and every kingdom must have one king. What do I mean by this? If you empower your queen as your woman to become a king, eventually she will look for someone that will treat her as a queen, or she will look for someone that atakaa chini yake amuite king, kwa sababu naturally women are meant to be queens. So the moment you empower your woman to an extent of that woman to become a king, he will eventually leave you na atafute ule mwanaume ataona that ni king kwake. So guys, this is very deep and it needs a lot of thinking. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly take some few seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, a kind reminder, please, tuheshimu Mungu na tukae na amani. Let everything that we do ikuwe righteous. Let everything that we do to everyone, wacha ikuwe righteous, na chenye tunafanyana pia sisi tu expect tukifanyiwa tutakuwa sawa nayo. Quick recovery to Claire and also to Elvis Opiyo. I know now you know you made a mistake, and I pray to God to guide you. Thank you.